Kuja lini hapa da?
Hapa nilikuja na wazazi wangu tangia nina miaka 9.
Walifia hapa?
Wamefia hapo Kawe kwa amani. Alivyofariki mama, baba nikamchukua nikapanga ikisteno pale nikamchukua. Nikawa nimempangia chumba. Kwenye kazi nikamtafutia kazi ya ulinzi. Akaanza kufanya ndani hata ya mwezi haujafika. Baba yangu ghafla tu akafariki na amenifia mkononi kwangu mwenyewe. Kipindi hicho naishi na mwanaume wa Moshi.
Ilikuwa mwaka gani?
Yaani muda sana hata nishasahau kwa ajili ya sasa hivi, hata akili zangu kama haziko. Na maisha niliyokuwa nayo, nalala barazani, mipombe na kunywa, kula kwenyewe kwa shida, mpaka nafika yani wakati mwingine naenda bandani, watu mavyakula waliokula ndo nawaomba wananisaidia, naenda nakula na watoto wangu.
Kwa nani vile?
Naitwa Achuchu.
Ajuju.
Achuchu.
Mwenyewe umelita kwa swaga Ajuju. Ajuju, nasikia yule mwenzako amefariki bwana.
Yule wangu mimi amefariki muda.
Alikuwa anaitwa Leila.
Huyo hapo.
Ile yule ambaye nilikuja siku zile tukazungumza pamoja wakati nimemleta Emolo atembee yule.
Ndio yule amefariki.
Shida ilikuwa nini?
Yule alikuwa anasumbuliwa na kuumwa umwa.
Lakini akawa anaendelea kulewa.
Alikuwa anaendelea kulewa, alikuwa azingatii kunywa dawa muda wote wa kulewa, kula kwenyewe kidogo.
Na kuona kama saizi shavu limekuja kuja. Mchumba wako kwanza yupo? Yule siku nimekuta una kiazi ukaniambia kwamba unampelekea mchumba wako. Yupo yule?
Yule pale yupo, lakini tumeshaachana muda.
Jeli nampiga toa meno.
Kwa nini?
Tumeachana naye.
Anampiga?
Sasa meno hayo yametoka yote.
Tumeachana naye.
Njoo Mama Jamila, Mama Jamila lakini Mama Jamila lakini na wewe umo unaingilia mapenzi ya watu.
Sasa la nini? Mimi silitaka hata kuliona. Mimi binafsi. Kuingilia mapenzi ya Alex.
Njoo bwana, njoo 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 njoo.
Namjua mimi huyo.
Alikuwa anampiga mpaka anamtoa meno.
Sasa haya meno hebu angalia, angalia.
Haya meno amenitoa yeye mwenyewe.
Hebu penua kwanza akuone.
Hebu. Kwa hiyo yote amekutoa yeye.
Yaani penua kabisa uonekane.
Sio kama ndo mapenzi.
Wewe ulikuwa hivyo, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi.
Hapa hadi umu majuzi.
Kwa amekupiga mpaka anakuchana. Si ungempeleka polisi?
Polisi yeye nani? Watu wanaenda jela wanakaa wanarudi. Mapenzi yanaendelea ngumi.
Yaani kwamba mtu anaenda jela anarudi na mapenzi yanaendelea.
Sasa kumbe je, atafanyaje?
Basi kumbe nyewe ndo mnakuwa mnapenda kupigwa.
Huwezi kupenda kupigwa, hiyo upende usipende utafanya kwa nguvu. Yesi bosi bwana anajifanya yeye mbavu na mimi mnyonge.
Kwa hiyo yani anakunyanyua kwa sababu ya babe wake.
Sasa kumbe tutaenda. Tutaenda.
Yapo hayo mambo.
Ala.
Yapo hayo mambo.
Naongea uongo.
Ya kulazimishwa hivyo.
Ala.
Serikali ipo.
Hiyo serikali yenyewe hapo.
Wewe serikali ipo, unakwenda kushtaki. Wewe nitafute mimi nikusimamie kama Alex afungwe akufanyie hivyo.
Mimi nikamwambia mamangu hii kesi kubwa, kama unaenda kwa mheshimiwa hakimu ni bora kukata na kisu kuliko kutoa meno.
Kesi kubwa. Kwa hiyo hujai kwenda kumshtaki Alex?
Niliendaga hapo kituo hicho cha hapo. Nikachukua sungusungu akaenda wakambeba akalala kule. Kesho yake mimi niko zangu kwenye mihangaiko nakuja namkuta yeye wamemtoa.
Akakupiga tena.
Siku hiyo hiyo akanipiga tena. Nikarudi tena. Kwenye katika kurudi tena ikabidi
Jamani, kuna waziri anaitwa Mama Gwajima.
kwenye katika
Ya huyo niambieni mimi.
Tutaenda kumlalamikia.
Niambieni mimi Mama Gwajima yupo.
kwenye
Mama Gwajima yupo, niwapeleke?
Haki ya Mungu tupeleke tukamlalamikie, na wale wanaojifanya wenyewe makomando kutuonea sisi, kutufanyisha kazi zile ambazo sisi hatuziwezi kwa nguvu, ukiuliza eti yeye mbabe.
Kwa anakufanyishaje kazi?
Sijui nikisema utasema natukana leo.
Usitukane, ongea tu vizuri, usitukane.
Mtu anakutaka kinyume cha maumbile kwa nguvu. Kwa nguvu anavyotaka yeye. Mia kipande hakupi.
Anakutaka kinyume na maumbile. Kwa hiyo akijisikia tu kufanyia hivyo anakuja.
Ehe. Sasa najua mnyonge wangu fulani. Unashikwa tu mkono hivi, twenzetu hivi. Oh, wapi tunaenda? Sijui nini. Wapi? Twende. Mimi ndio hapa twende. Sasa watu pale si wanaona. Si watu wengi tu wanaona pale. Ah, yule mtu wake bwana. Si bwana wake yule. Kwa hiyo wewe unazidi kuumia, unazidi kuteketea.
Ukimkataa
Ukimkataa si ndio unakula mizinga mbele kwa mbele.
anakupiga.
Sasa kumbe je?
Hapana, haitakiwi bwana, haitakiwi.
Unakula mizinga tena sio ya kinyonge.
Mama Jamila hamtakiwi kuruhusu haya mambo. Haitakiwi kabisa.
Huenda unasikia uchungu mamangu, lakini watu wanaona sana. Kuna mwenyekiti sijui wa mtaa, serikali za mitaa, sijui sungusungu pale kituo kipo, lakini mtu anakufa hapo, anachanika hapo, anaumia hapo, watu wanacheza mziki.
Bila kujali.
Ala.
Nchi hii
Tena wekelea hiyo, hatujaona bado.
na anavyoenda kukufanyia vile kinyume na maumbile, wewe upigi kelele,
Hata kama nitapiga kelele mama yangu, watu hata kama watakuja watakwambia si mtu na mtuwe nani Chuchu na Alex, mbona watu wale, watu na mume wake na bwana wake wale.
watu hawaji, kumbe wewe unaumia.
Sasa kumbe je?
Ah, maskini. Hivi nyumbani kwenu huwa ni wapi?
Kwetu kabisa mimi nimezaliwa Mpanda kwa Wajenzi.
Mpanda. Mfipa mwenzetu. Kumbe ni Mfipa.
Mama Mfipa, baba Mnyamwezi, lakini washatangulia mbele ya haki.
Umekuja lini hapa Dar?
Hapa nilikuja na wazazi wangu tangia nina miaka 9.
Walifia hapa?
Wamefia hapo Kawe kwa amani. Alivyofariki mama, baba nikamchukua nikapanga ikisteno pale, nikamchukua nikawa nimempangia chumba kwenye kazi, nikamtafutia kazi ya ulinzi, akaanza kufanya ndani hata ya mwezi haujafika, baba yangu ghafla tu akafariki na amenifia mkononi kwangu mwenyewe. Kipindi hicho naishi na mwanaume wa Moshi.
Ilikuwa mwaka gani?
Yaani muda sana hata nishasahau kwa ajili ya sasa hivi, hata akili zangu kama haziko.
Nani Ajuju umesema eh?
Achuti.
Kwa hiyo nani alikusaidia kumstiri baba? Ndugu alikuja?
Huyo baba watoto wangu ambao nilioza naye wa Moshi alienda kule kae kwa kina bibi, akaenda akasema mko wenu hayupo tena duniani. Kabidi wakina mama mdogo wakaja. Walivyokuja wakina mama mdogo, mimi wakati wote hali maiti tushapeleka amana. Walivyokuja pale ikabidi chumba nilichokuwa nimepanga mwenyewe nilikuta kwa ajili nilikuwa naishi na wapangaji wenzangu vizuri, wameshatoa toa vitu wenyewe pale, watu wamejaa. Kwa hiyo kina mama mdogo walivyokuja wakanichukua, ndo tukaenda kawe kwa kina bibi. Tumeenda kwa kina bibi, msiba ukaipa una mgogoro fulani hivi. Kwa hiyo ikabidi sio wenyewe tukakaa na ndugu tukashauriana, tukachukua msiba wetu tukauhamishia Mbezi kwa dada.
Kwa mkazika. Wewe umefanikiwa kuzaa?
Mimi nina watoto wangu kusema kweli wako watoto 4.
Wako wapi?
Wako Moshi.
Kwa baba yao.
Kutokana na maisha niliyokuwa nayo, nalala barazani, mipombe na kunywa, kula kwenyewe kwa shida, mpaka nafika yani wakati mwingine naenda bandani, watu mavyakula waliokula ndo nawaomba wananisaidia, naenda nakula na watoto wangu.
Kwa hiyo ikabidi wachukuliwe.
Ikabidi mwenyewe nikaona kwa nini nihangaike na watoto, kula kwangu kwenyewe kwa shida, kulala kwenyewe kwa shida. Hao wana wazazi wao na wana uwezo wao wamejenga. Mwenyewe nikatafuta hela nikawapeleka Moshi wako kwa baba yao.
Kwa baba yao. Wote wanne. Kwa hiyo unaishi wewe una chumba sasa hizi,
Mimi kwa kweli maisha nilionayo ni magumu. Chumba hapa nilipo sina. Ikifika saa 12 na haha sehemu ya kuishi. Yani natamani yani hata na mwanaume mwenyewe nafanya kumtongoza mwenyewe ili mradi niende nikalale naye angalau hata asiponipa hela.
lakini tu akustiri pa kulala.
Ili alistiri.
I see. Na ila ya kula unatoa wapi sasa?
Hela ya kula. Hela ya kula. Kuna kipindi makopo yalikuwa yamepanda bei. Tuko na mwenzangu tunapita tunaokota, ilikuwa kilo 500, tunapita tunaokota ndio napata hela ya kula. Sasa hii makopo imeshuka bei, sasa hivi kilo 250. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio inafika mida kama saa 7 au saa 8 napita kwenda mama ntilie mavyakula aliyokula watu wamebakiza, na mimi ndo nabeba mfuko na waomba wananipa. Kuna wanaonipa, kuna wengine wananifukuza, wengine wananipiga. Kama hivi leo tangia asubuhi nimetoka zangu kwenda kuomba maji ya kunywa, kuna mtu kadondosha keki zake za 100 100 zile 4 kwenye watu. Nikaona bora nijionekane mwenda wazimu, nikainama nikaziokota, ndo nikala nikanywa na maji.
See. Pole sana.
Asante.
Baba watoto wako hajawahi kupigia simu akuchukue akusaidie?
Yule ana mke wake, ana watoto wake wawili, ana wanawake wawili. Ana wanawake.
Mara ya mwisho kuongea na watoto ilikuwa lini?
Tangia mwaka jana ndo nilikuwa nina namba nikaongea nao, na hata nikiongea nao kwenye simu wanangu wanafanya kulia sana.
Sababu ni muda mrefu, huu mwaka wa 5 sijaonana na wanangu. Na mimi mwenyewe natamani hata leo kesho nipande gari nikawaone. Lakini ndo sina uwezo, kula kwa shida, kulala kwa shida.
Ndugu zako ushakwenda kuomba msaada kwa ndugu zako?
Kwa ndugu zangu ni kila nikienda, hata kama dada anakuwepo, anawambia wanaye. Akija mwambieni sipo, tena na mlango kabisa naufunga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nimeona acha nisuse. Watoto wenyewe wananiletea dharau. Nikisema nawapige, dada akitokea huko na ni kama hata mtu mzima mimi anaanza kunipiga na kunifukuza.
Ese. Kwa unaishi kama una ndugu.
Yaani mimi naishi kwa kweli kama sina ndugu. Na ndio maana hata nawaambiaga wenzangu kuwa hata leo kesho nimekufa. Sio mnipeleke huko, mnizikeni huku huku. Na kinachonisaidia mimi sina ukorofi na mtu. Mimi zangu hata kama nimelewa, mimi ni mtu wa kucheza mziki tu. Hata mimi watu wanichokoze vipi, mimi siwezi sirushiani ngumi. Watu wenyewe tunatembea tumekwisha. Unamsukuma hivi tayari umepata kesi. Kwa kweli
Wewe kupigana mwiko.
mimi siwezi tena, pengine nikiji
Ushai kujaribu kutafuta kazi lakini ya shushu na chuchu.
kwa kweli mimi kazi ya kuajiriwa, uongo mbaya, mimi siwezi, kwa sababu nishajiriwaga mimi kazi ya baa.
Kwa nini sasa?
Ulifika mwezi ilikuwa mshahara shilingi 50,000 na nilitegemea nikuwa nikipewa ile 50,000 nije huku nitafute chumba hata cha giza hata chini nilale. Yule mama imefika ile tarehe alimtuma mtoto wake. Kumtuma mtoto wake, yule mtoto alijua kunichokoza. Nimekaa tu kwa hivi kanipiga kofi. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi yule mtoto nikasema huyu mtoto mdogo sana hawezi akanidharau mimi. Mimi nikamkamata nikampiga. Kumbe shangazi mama yake yuko nje. Alivyokuja akaanza kunipiga kama mwizi. Mimi ndio mpaka hapo nikasema ya nini? Hela nikasamee, nikaomba tu nauli sehemu nikapewa, ndio nikarudi zangu. Hata huku Fisi kwenyewe nikopo sikujui. Nikopo naishi na mwanaume wangu Mabibo. Huyo mwanaume nimeishi naye ndani ya miaka 10 tuliachana. Tumeachana. Tulivyoachana, mimi nimekuja huku Fisi nilikuwa sijui. Nimekuja mimi nauliza kule mashineni, jamani kuna sehemu moja inapigwa mziki. Kuna sehemu moja inapigwa mziki, maana nilikuja na vyombo kichwani. Nimefika pale wanijui, siwajui. Ndio mimi zangu nimeingia uwanjani naanza kucheza. Ndio chanzo cha kujulikana mimi Fisi, na ndio kumpata huyo mwanaume alionitoa na meno.
Yupo saizi huyo mwanaume?
Yupo na tumeshaachana.
Akikuona akufuate.
Mpaka nishaendaga mpaka polisi nikamwambia jamani mimi huyu mtu basi. Na kweli tukaitwa, akasema ukimfuatilia tena wewe unaenda jela. Mpaka hata kuna sungusungu mwingine ni kabila yangu wa pale pale mitaa ya Fisi pale. Kila siku anamwambia wewe una jela inakuita. Ndio chanzo cha mpaka kuogopa mpaka kakubali kuwa tuachane mimi na yeye. Na mimi nilianza kumwambia, nikamwambia sitaki. Akipata hela hata 10,000 siku hiyo mimi nitapigwa, kula atanunua nyama ya kuku, mimi naishia tu kuiangalia hivi. Anipi? Anipi mama? Anipi? Mimi nakaa sasa ndo najichanganya, nampata mwanaume vipi? Ah, poa, kwema kwema, sasa tunatoka. Tutoke. Tukienda mle kanipa 3,000. Tena 3,000 yenyewe anakuja kukuta anamaliza show yake na 3,000 anakupokonya na anakupiga.
Pole sana.
Asante.
Ndo mikasa unaokutana nayo.
Ndio mikasa nilionayo. Na mimi biashara zangu kubwa Magomeni usalama nilikuwepogo naenda nachukua karanga. Natangia niko mdogo kabla wazazi wangu kufariki. Wananijua mimi Magomeni usalama nilikuwa nachukua karanga.
Kwa nini usirudi kwenye biashara?
Msingi mama mtu sina. Kwa kulala kwenyewe mbinde. Lakini kwa kulala naweza nikasema kuna kwa labda kuna shida kivile. Umeona? Kama hivi ndio hivyo nikipata 3,000 ndio naingia kule na natoa kama hivyo mpaka sasa hivi nina siku ya 5. Hivi hapo nimekurupuka tu hata mwenye vyumba vyake kama alivyosema dada mtu. Nimekurupuka, amejua kutuita leo. Nataka hela yangu, bila hela hapa tokeni. Umeona? Ndio hivyo mama yake.
Kwa siku mnalipa 3,000. Wewe unatamani serikali na watu binafsi wakusaidie nini mdogo wangu?
Mimi natamani kwa kweli muweze kunisaidia kunichukua ili niende nikakae nitulie huko.
Ndio ninachotamani kwangu mimi kwa kweli, kwa sababu sina maisha yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali nyie muweze kunisaidia nikakae huko nitulie, niachane na masuala haya ambayo tunayapitia pitia.
Uko tayari kuacha ulevi?
Niko tayari kabisa. Yaani hata leo kesho. Niko tayari kabisa niache.
Na utatulia?
Nakaa natulia kabisa na nitabadilika.
Umechoka?
Nimechoka na maisha haya. Kula kwa shida, kulala kwa shida.
Kupigwa.
Kupigwa napigwa vibaya mno. Kula mwanaume akinunua chakula naishia kukiangalia, kunipiga na nipiga. Nikimwambia nipe chakula nasema wewe hujui kutafuta.
Sasa unafanyaje mapenzi na mwanaume ambaye hakupi chakula? Si atakuua.
Ndio hivyo tena, nikimkatalia ndo ananipiga vile vile. Inabidi tu nikubali.
Pole sana.
Asante.
Basi mimi binafsi nimekusikia, ngoja tuone vipi tutakusaidia.
Sawa. Sawa.